Katikati ya mwaka 2006, Simeon Nyachae alitangaza azma yake ya kujiuzulu kutoka maisha ya uongozi wa umma. Mwaka mmoja baadaye alijitosa tena katika ulingo wa siasa na kuwania kiti cha ubunge cha Nyaribari Chache ambacho alikuwa ameshikilia tangu mwaka wa 92. Kushindwa kwake katika uchaguzi wa 2007 kulimuondoa katika siasa za hadharani na akasalia mshauri mkuu wa siasa za eneo la Kisii kwa wengi waliotaka nasaha yake. Leila Mohamed anaangazia maisha yake mwenda zake katika utumishi wa umma na siasa.
This is a private place. What are you doing here? You should be at the
Baada ya miongo mitatu katika huduma ya utumishi wa umma, alipohudumu katika serikali za marais Jomo Kenyatta na Daniel Arap Moi, Simeon Nyachae alikuwa tayari kuvua sare zake rasmi na kuvalia magwanda ya siasa alipojitosa katika kinyang'anyiro cha kuwania ubunge wa Nyaribari Chache mnamo mwaka 1992.
Kenyans want to see us as leaders, as serious people, honest people.
Kufuatia ushindi wa kiti hicho, Nyachae aliteuliwa na rais wa wakati huo Daniel Toroitich Arap Moi kuhudumu kama waziri wa kilimo, wadhifa aliyoshikilia hadi mwaka 1998 alipoteuliwa waziri wa fedha. Nyachae alijiondoa serikalini mwaka 1999 na katika chama tawala cha KANU na kubuni chama kipya cha Ford People ambacho alikitumia kuwania urais mwaka 2002 katika kinyang'anyiro ambacho Mwai Kibaki wa NARC alishinda. Japo alichokishinda ni kiti tu cha ubunge na kusalia kwenye kibaridi cha kisiasa kwa muda.
Fulani ameshika mpira, anapeleka mpira, anapeleka mpira. Amescore. Now, can you really imagine?
Siasa za chungwa na ndizi katika referenda ya mwaka 2005 ziliuisha tena maisha yake ya kisiasa.
There is no room to negotiate for in the constitution, to negotiate for any position.
Mwai Kibaki ambaye kwa wakati huo alikuwa akikabiliwa na upinzani wa ndani ya serikali yake, alimvuta Nyachae karibu na kumtumia wabunge wa Ford People kuimarisha ngome yake. Nyachae alirejeshwa serikalini wakati Kibaki alipomteua waziri wa kawi na baadaye waziri wa barabara. Nyachae aliyezaliwa Nyaribari, Kisii mnamo Februari mwaka 1932 alihudumu katika utumishi wa umma tangu 1960 aliporejea nchini kutoka Uingereza alipokuwa akisoma tangu 1959. Aliteuliwa mkuu wa divisheni ya Kangundo mwaka 1960 alikohudumu hadi 1962 aliporejea Uingereza katika chuo cha Churchill College, Cambridge na kurejea nchini mwaka 1964. Alistaafu mwaka 1979 na kujihusisha na biashara huku akiamua kujitosa katika siasa mwaka 1992. Nyachae alijihusisha na biashara tofauti ambazo zipo katika maeneo mbalimbali.